Raila Odinga will quit William Ruto, but Odinga will not join Gachagua, Matiang'i, Kalonzo directly. Odinga will come out and he will prepare people for his presidency 2027. But Odinga will not finish to the ballot. Hiyo kitu munielewe, because hapo itawakuta njiani kighafla. Na hiyo nishasema kwa timu kubwa, na ningependa wafuasi wajue hiyo ni muhimu. Odinga will come out of the broad-based government, but he will not come out to join Riggy G, Matiang'i, Kalonzo Musyoka. ODM will go his way to the ballot. I mean, to 2027 campaigns. But hawatafika kwa debe. Nataka munisikize. Unajua, when you are doing political negotiation, you must demonstrate your muscle. Mnanielewa? Ndio sababu Rigathi Gachagua aliamua kuingia na chama yake. It is the reason as to why Rigathi Gachagua decided to come with this political party to demonstrate capacity, muscle, political muscle. Right? Thinking kidogo ya Gachagua na Raila zinaweza patana because these are serious politicians I have around. That's why Odinga must put ODM in order ahead of 2027. Odinga must put ODM in order ahead of 2027. Then Gachagua must put DCP in order ahead of 2027. Mnanielewa? Jubilee must put its party in order ahead of 2027. When Odinga is going to come, he will not come to join Matiang'i, to join Gachagua, ama to join Kalonzo Musyoka kimarenderende. Atakuja huko atengeneze timu yake ya ODM. Unajua hii kitu nawaambia ni reality. Unajua chenye nawaambia hapa is real, is practical. Very legit hiyo. Raila akiondoka kwa Ruto, Raila hakuji direct kwa Matiang'i. Raila atakuwa na timu yake, ataanza kutengeneza rally zake. Hizi rallies za ODM. Then kutoka kwa umbali Odinga will be saying, sasa tunaenda uchaguzi ya 2027. Tumeanza language yake. A prepare ODM supporters Wajaluo na wenye wanakubaliana na maneno zake za ODM. Then utasikia vigogo wanaenda kukutana. All parties are going to meet. Then Odinga tena atakuwa na upper hand ya kuingia pale aseme huyu Ruto ameangusha taifa. Raila atakuwa frontline again. Sasa hiyo timu itakuwa na Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua, Uhuru Kenyatta. Kenya will again unite the way it was in Kibaki time, 2002. The Kibaki repeat will be here in Kenya. Sasa venye wangwana wataplay ni chama yetu lazima ikae politically relevant. Because Odinga will not come to join Matiang'i or to join Gachagua just like that. He'll come with his party ikiwa properly structured, organized, ndio wajue wanapata stake gani. Kwa hiyo serikali inakuja. Unajua hizo ndio siasa za Kenya. And that's the time hii timu ya kina Morara Kebaso itapotea na hamtaiona. Itapotea kabisa na hamtaiona. Hey. You know, politics is not an occurrence.
Politics is not an event, it's a process. It's a process. So imeanza na Gachagua, imekuja Matiang'i, itakuja Kalonzo, Raila atakuja. Then the 202 moment, 202 moment itakuwa 2007, itajirudia. 202 moment, 202 moment ile ya Kibaki. Unajua Kibaki won because people were angry of William Ru-, I mean of Moi. Sijui hiyo kitu nitairudia, nitaiongea vizuri ndio muione practicality of this. Repeat of things all times, all seasons zinafanyikanga. That time Moi lazima angeondoka. So the country united, akina Charity Ngilu, akina Karua, akina nini, kila mtu Moi lazima aende. Ndio Kibaki akasema, ndio Raila akasema Kibaki tosha. Because everybody, ni kama hii time tuko na hapa ya one term, Kasongo lazima aende. Wewe ushaiona president anachaguliwa kutoka siku ya kuchaguliwa mpaka mwisho. Kasongo must go. Kasongo must go. One term. Ruto lazima aondoke. Amefanya sijui nini, sijui nini. Kila mtu Kenya mzima anamkataa. Clubs, kanisa, shule, hapa raia, business people, everybody. One term imekuwa practical everywhere. That is a spirit of rejection. No acceptance. Sasa hiyo time ya 202 hivyo ndio imepangana. So unajua Gachagua is saying one term. Matiang'i is saying one term. Kalonzo is saying one term. Unajua Kalonzo is representing campus. Matiang'i is representing Kisii. Natembeya is representing Luhyas. Gachagua is representing Kikuyus. That is almost the whole country is coming together. Odinga will get out. Odinga will join this team, lakini atakuja na mielekeo yake. Lakini akija atakuwa under one umbrella. So ile the time ya Kibaki inaenda kuja, I mean ile time ya Moi, wakati Kibaki alipata overwhelming support across all the political parties supported Kibaki to take Moi home. Time ya Moi, wakati Kibaki alipata overwhelming support across all the political parties supported Kibaki to take Moi home.